Kuongolewa na shairi na shada la maua hapa kabla hujazungumza. Bismillah.
Twakupa zetu pongezi, kadhi wetu mtakiwa, kakuchagua Mwenyezi baina ya watu hawa, basi kwa yake mapenzi inshallah utatoboa, basi kwa yake mapenzi inshallah utatoboa. Twajua ni mtihani cha ulichopatiwa, chahitaji umakini, uadilifu sawa, lakini tuna imani wewe ni mtu hurua, lakini tuna imani wewe ni mtu hurua. Subira iweke mbele kwenye huu msafara, ikinge yote mishale isije kupata sura, utafikia kilele kijipambana busara, utafikia kilele kijipambana busara. Matusi ni kawaida kwa kiongozi yoyote, hakuna hiyo kaida kupambana watu wote, hata Tuma Ahmada hajapendwapo na wote, hata Tuma Ahmada hajapendwapo na wote. Mtumi wetu amini mtukufu muadhamu, walisema majununi atie mwendazimu, wangempa jina gani zama hizi za masimu, wangempa jina gani zama hizi za masimu. Ielewe mitandao ni jala watu wote, wao ndio makao ya kueleza lolote, kiwapatia kibao hauna kazi yoyote, kiwapatia kibao hauna kazi yoyote. Subke mutuahidi tutasimama na wewe, nguvu tutakuahidi, unalolipanga liwe, na Mola wetu wadudi tuwezeshe tusifiwe, na Mola wetu wadudi tuwezeshe tusifiwe. Mwisho tunaomba dua na viongozi wengine, Mola atawainua kusaidia wengine, msituache kwa jua mkiwa nyinyi wanene, msituache kwa jua mkiwa nyinyi wanene.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd.
Khitami, Naibu Rais SUPKEM Sheikh Muhammad Dur na viongozi wote, itifaki ikizingatiwa. Niseme tena shukrani sana zangu kwa hasa SUPKEM kuweza kutujumuisha leo hapa pamoja na viongozi kutoka nchi yetu tukufu ya Kenya sehemu zote mbalimbali, pamoja na ulama wa Mombasa na viongozi tofauti kutoka sehemu zote za Kenya na tawaif mukhtalifa za Waislamu. Hakika nimefarijika sana kwa mwaliko huu na kuweza kunikutanisha pamoja na Waislamu viongozi na kuzipata nasaha hadharani pamoja na Maulana Kadhi, na hakika zitanisaidia pakubwa sana na Sheikh Sugo vile vile nasaha zenu. Hakika kusema kweli, mimi ni mtoto mdogo sana katika elimu. Kuna maulama wengi ambao wametupiki piku, ambao wametushinda katika elimu, walillahi alhamd, lakini tunao tajriba kiasi na tumepata mwelekezo kwa viongozi waliotutangulia kwa ajili ya kuhudumia Kenya. Tuko na ujuzi wa kutosha walillahi alhamd, na ndio maana judiciary ikawa na confidence ya sisi kuweza kufanya hii kazi. Lakini hizi hisia, mtiririko wa hisia nzuri, mshirikiano, furaha kutoka tukiwa Nairobi, tumekuwa Jamia, tumekuwa Al-Huda, tumeenda na jamia tofauti katika Nairobi, tumeenda maeneo mpaka Thika, tukaenda mpaka Isiolo, kote tumekuta kwamba tumepata dua nyingi, tumepata ushirikiano mkubwa, na tumepata nasaha nyingi kutoka kwa Waislamu. Na hizi ndo zinapunguza pengine kwa kiasi kikubwa ule uzito ambao unaweza kupatikana katika hii kazi. Kwa hivyo nina tamaa kubwa, nina furaha kupata ushirikiano huu, dua hizi na nasaha hizi, kwamba huu ushirikiano tunaomba uendelee, tutauhitaji kuwepo, kuendelea kuko pamoja. Swala la umoja, swala la udugu, swala la mshikamano limezingatiwa sana, na vilio vya Waislamu wengi nimevisikia nje tunaposafiri wanalizungumzia hilo hilo, na sote kama tunakubaliana juu ya umuhimu wa kushikanisha Waislamu pamoja, na mimi nipo tayari kabisa kuwa chombo cha kuweza kuwashikanisha Waislamu wakati wowote, sehemu yoyote ya nchi yetu hii. Tukiweza kufikia asilimia hata 90, basi tutakuwa tumepiga hatua kubwa kabisa. Kwa hivyo mimi niko tayari kushirikiana na Waislamu wote kwa ajili ya kufariji Waislamu, kuwaleta wawe kitu kimoja. Hili swala limeshazungumziwa pakubwa na aya nyingi zimetolewa. Leo ningependa niangazie kidogo kuhusiana na mahakama yetu. Mahakama hii hasa utendakaji vile unavyofanya kazi. Kuna vitu vinaitwa perceptions, na perceptions zina vipimo vyake. Yaani watu kuna dhana kuna kitu fulani kinaendelea, ni kweli ama si kweli. Kikazi hata ikiwa si kweli, ile dhana lazima tuizingatie, lakini tutaangalia ni kiasi gani tunaweza kusaidiana. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tuna mahakama 49 hapa Kenya na mahakama 43 na makadhi 49, na mahakama yenu hii ya kadhi imekuwa ikifanya kazi vizuri, kila mwaka inaendelea kuboresha kazi zake kwa kulingana na watu kweli wanaongezeka, lakini watu wengi wanaendelea kuhudumiwa ni Waislamu, tena ni Wakenya. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa wanaopata katika mahakama hizi. Kesi zikianza kuhesabiwa, Tujue kwamba kuna kitengo katika judiciary, kila siku kazi zinazofailiwa katika kila mahakama zinakuwa zenye kuhesabiwa na zinafika siku ile ile. Kuna kazi yao ni kuhesabu tu, kazi gani imefanywa, ngapi zimemalizika, ngapi ni urgent, ngapi si urgent. Kwa takwimu mwaka zikianza kuhesabiwa zilikuwa kuna 2014 kuna kama kesi 3,000 tu peke yake, 319. Mwaka 2021 zilikuwa kama kesi 8,940 na 54. Mwaka juzi 2022, 2021 22 ilikuwa zikafikia 9,000. Yani kila mwaka kazi zinakuwa ni njia za kuongezeka. Na mwaka huu ingawa haijatangazwa rasmi na jaji mkuu, kesi zimefika 15,820, kuonyesha jinsi gani Wakenya kwa jumla wanahudumiwa katika mahakama hii, wako na confidence ya kiasi kikubwa na mahakama yetu. Na katika mwaka jana tulikuwa kidogo chini katika kesi 9,000 zilizofunguliwa, tulimaliza kesi tulizoziamua ni kama 6,000 peke yake na 500. Lakini mwaka huu uliopita malizika hii Julai, ambayo ilikuwa ni asilimia 62 hivi takriban, lakini mwaka huu tumefikia asilimia 98% CCR ama case clearance rate. Katika kesi 15,800 tumemaliza 15,200, kuonyesha pia kuna utendekaji, watu makadhi wetu wanafanya kazi vizuri bora, japo kwa ile kasi ya kuhudumia. Ni katika kesi kadhi court ni bora katika hizi koti zote nyingine katika umalizaji kesi ukifungua haimalizi hata miezi miwili kwa takriban. Lakini kuna hiyo dhana kwamba kesi zinachelewa kumalizika, kuna kesi hazimaliziki. Tujue tu kwamba kesi ikisha kutoka judgment ndo tumemaliza, ama kama ni application peke yake ikitoka ruling hiyo imemalizika. Lakini kuna kesi hazimaliziki za watoto na za mirathi, bado unakuta zinakuwa ni zenye kuendelea. Ndio unakuta mtu anasema hii kesi yangu ilikuwa muda mrefu na haijamalizika. Kwa takwimu hii mahakama yenu, nawaomba muweze kuamini kwamba inafanya kazi vizuri na bora, na kesi nyingi zinakuwa zenye kumalizika. Matatizo bado yapo, na nafasi ya kuboresha zaidi ipo, na tutaendelea kufanya jambo kama hilo. Vile vile nikumbushe katika challenges ambazo tunapata katika mahakama yetu ni swala la submission and to submit to the jurisdiction. Hilo ni moja pia ambalo linatumiwa katika kuchelewesha kesi na vile vile kunyima wanawake hasa haki zao katika mahakama yetu. Kwa hivyo utakuta mwingine kuna watu wanawachochea hasa Waislamu wana imani na mahakama zao kama takwimu zinavyoonyesha, lakini kuna watu wanawachochea, ukisema hivi hii kesi yako kadhi hataisikiza, atakuwa hana nafasi ya kuisikiza kwa sababu iko kikatiba. Anamtoa mtu katika dini yake bila kujua, na kwa bahati mbaya wengine ni sisi Waislamu, ni mawakili Waislamu, na baadhi yao hata ni maushehe wa Kiislamu. Kwa hivyo ni tuambie kwamba hii ni nasaha mbaya, si vizuri kuambia Muislamu aweze kusema not to submit kwa sababu tu amkwamishe sana mwanamume, kumkwamisha mwanamke asipate haki yake ama wenzao wasipate haki yake, hatimaye inakuwa wanakuwa ni wenye kuzungushana. Kwa hivyo hilo ni jambo tutaendelea kuwafahamisha Waislamu, wanapolifahamu wanakuwa ni wenye kulijua, lina hatari kabisa watu kulifanya hivyo. Jambo jingine ni teknolojia ambalo linaingiliana na swala la Mheshimiwa Muhammad Dur la corruption. Hakika Mahakama ya kadhi ndio inafaa iwe mstari wa mbele kabisa kwamba hakuna ufisadi. Linasikitisha kwamba jambo kama hili lipo, lisemwalo lilipo ni dhana, inaweza kuwa lipo kweli, kama halipo basi lipo njiani linakuja. Kwa hivyo lazima tulishughulikie na hatutosita kuwachukulia hatua watu wote wale makadhi wetu ambao watakuwa na tabia kama hiyo. Lakini niseme tutawe tayari moja, kuna miundo mbinu ya kusaidia kuondoa jambo kama hili, na mojawapo ni teknolojia. Hatuchukui pesa kotini, malipo yote yanalipwa kwa paybill ya kotini. Kwa hivyo ukipeana cash, ukija kotini ukipeana cash, wewe mwenyewe ujue kwamba unachangia katika kuendeleza corruption, kwa sababu tumeshatangaza ni cashless, hakuna malipo yote, unalipa electronically. Kwa hivyo hufai kulipa ada zozote kwa mtu kwa cash katika koti yoyote Kenya. Lakini pia najua saa nyingine ni pale registry wanaita, mtu anaweza kuingia kotini, anaenda kwa kadhi, anamsalimia, anatoka, sema mimi nishamuona, nishamwambia kila kitu, alafu unampatia yeye 20,000, elfu ngapi, nimeshazungumza naye, kesi yako iko sawa sawa, na si kweli. Kwa hivyo kunao matapeli ambao wanatapeli watu, lakini pia wanaweza kuwepo makadhi ambao kuna corruption, basi mtushirikiane katika kuwaondoa makadhi kama hao kwa taratibu za kisheria. Taratibu za kisheria ni tusiwafiche, tusinong'onezane. Uandike barua rasmi kwangu na uikopi kwa Judiciary Ombudsman, basi kutafanya uchunguzi, akipatikana atatolewa kama wale wengine, kwa sababu hafai kuwa kadhi ambaye atakuwa anachukua hongo. Jambo jingine ambalo ningependa kulisisitiza na kimalizia kwa sababu ya wakati ni jambo la sulhu ambalo limezungumziwa na vile vile na Mheshimiwa Faki. Jambo la sulhu ni jambo muhimu, limezingatiwa na kusisitizwa, ni constitutional requirement. Lakini vile vile ni jambo la sheria yetu wenyewe linatuambia kwamba jambo la kwanza ni kufanya suluhu. Serikali yenyewe imeweka, lina encourage sana ADR, AJS, court annexed mediation, lakini vile vile sisi tunao hawa marriage officers ambao ndio first line ya maofficers ambao wanakutana na watu kule mashinani sehemu zote. Hapa Mombasa kuna taasisi ambazo zinashughulikia mambo ya kupatanishi, Sharifa Center, Taaluful Qulub. Tunawaomba pia Madrasatul Munawwara na institutions zote nyingine waweze kuongeza marital education kama course ambayo itafundishwa wakati kabla watu hawajaoana, wakati watu wakiwa na shida, wakati wameoana, na hata wakati ambapo pengine watu wamefikia mpaka mahakamani wanataka kuachana. Katika hatua zote hizi watu wakipata mafundisho na nasaha na ushauri, basi ni jambo ambalo litapunguza idadi ya talaka na familia zitakuwa na nguvu katika jamii yetu. Kwa hivyo leo niwashukuru sana tena kwa kuja hapa na kuwa pamoja na sisi, na tunazidi kuomba dua zenu na tuwe pamoja wakati wote katika kuendelea katika mchakato huu wa kuwahudumia Wakenya sehemu zote. Shukran lakum wa jazakumullahu khair.
Asante sana Maulana Kadhi kwa kutuweza kutufungia hafla yetu ya leo kwa waadhi mzuri. Kwa sasa tutapata group photo hapa ya meza hii, group photo pamoja, alafu baadaye tuende kwa meza ya chakula pale. Halafu Muhammad Al-Athman utakuja kutufanyia vote of thanks kwa niaba ya baraza.
Vile vile pia ndugu zetu wa Tana River County SUPKEM wako na zawadi ya Sheikh Mukhtar Khitami pamoja na Al-Akh Chief Kadhi. Nafikiri baadaye pia watakuja kupeana. Kwa hivyo saa hizi let's have a hapa group photo, na kama wale wengine we can join the team also. Members wale ambao wameweza kula, we can join the team kupiga picha na Chief Kadhi pamoja. Shika chini. Hapa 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 yangu hapa. Wengine we can join nyuma. SUPKEM Mombasa tafadhali, Akbar, Khalfan, Said, SUPKEM Mombasa, NEC member kama mko karibu tafadhali to join the team. Tupige picha pamoja na Maulana pamoja na SUPKEM wale ambao wako karibu nyuma, ngazi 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 pamoja tumalizeni. Alafu uende kwa meza ya chakula pale. Muhammad Al-Athman tufungalie na vote of thanks kama za shukra. Alafu Tana River kama zawadi yenu iko karibu ije mara moja. Tana River kama iko zawadi karibu ije mara moja hapa Tana River. Mkichelewa mpaka baada ya chakula. Haya Rajab, mara moja tu pigeni picha pamoja. Tana River mbio mbio, Tana River Chief Kadhi atakwenda kula. Tana River kuna zawadi ya Mukhtari Khitami, ya Chief Kadhi na ya Khamis Muguzi nasikia. Chairman wa Tana River na mwandishi wa Tana River Jilo wako hapa. Haya. Shukran, shukran jazila. Shukran jazila. Tana River County mwenyekiti wake na mwandishi wake wamepeana zawadi kwa Mukhtar. Asante, asante, asante. Na hii ya mwisho ni ya Chief Kadhi. Chairman uko wapi Tana River? Mbona mko nyuma nyuma? Kuna Muhammad Galole. Shukran, shukran Tana River County Chairman, mwandishi wake. Asanteni sana, asanteni sana. Angalia picha kamera kule chairman. Kamera, kamera. Barakallahu fikum, shukran. Haya, asanteni sana. Karibuni kwa meza chakula pale. Chief Kadhi Muhammad Jafar. Chakula.
Kuna bora community.
Naam, niko hapa. Haya, kuna zawadi nyingine ndugu zetu. Haya ni Bohora Community wana zawadi kwa Chief Kadhi. Bohora Community wana zawadi kwa Chief Kadhi pia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.